Ndugu zangu waandishi, mimi naitwa Frank Mwalongo, ni wakili na ninafanya kazi na kampuni ya uwakili ya Apex Attorneys Advocates. Sasa jana tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024 pamekuwa na habari asubuhi. Kuna habari zilitoka katika gazeti la Jamvi la Habari, lakini pia baada ya siku kuanza nikapokea taarifa mbalimbali kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki. Nikipata taarifa na nikaona kwamba kuna habari zimetolewa na Kigogo na zimekuwa zikizunguka na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa jinsi habari zilivyotolewa, kwa jinsi zinavyonituhumu na kwa namna ambavyo zina kiwango kikubwa cha upotoshaji, imekuwa ni muhimu kwa mimi kuja mbele na kutoa kauli yangu kwamba ninasema nini baada ya zile kauli. Ukiangalia wengine wametuhumu kwamba ninatetea majizi, wengine mitandao mingine inasema ni hatari kwa taifa. Na katika hizo habari sasa ambazo zimetoka kwenye vyombo mbalimbali, ukiziangalia katika ujumla wake zinasema ninatetea wafanyabiashara majizi ambao wanachukua mikopo na hatimaye hawataki kulipa. Lakini wanaenda mbele, habari zinaenda mbele zaidi, zinasema ninatumia mahakama kushinda kesi. Wanatuhumu kwamba ninahonga na kushinda. Sasa kutokana na ukubwa wa hizo tuhuma, imekuwa ni jambo la busara kutoa statement brief bila kuingilia kesi zilizoko mahakamani, lakini kutoa taarifa ya kuna nini hasa. Taarifa hizo ukiziangalia zimenituhumu kwamba wafanyabiashara wanatumia mwanasheria yule yule, wametaja mabenki karibia yote hapa nchini. Sasa upotoshaji ni mkubwa sana na ni muhimu niweze kuclarify. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba mimi ninasimamia kesi za makampuni 6 dhidi ya Equity Bank Tanzania na Equity Bank Kenya. Na sasa kwa sababu taarifa zimetaja makampuni mengi ambayo mengine siyawakilishi, makampuni ambayo ninayawakilisha ni State Oil Tanzania Limited, na hii kesi yake ilifunguliwa nikiwa naisimamia, ilifunguliwa mwaka 2020. Kuna kampuni ya TSN Oil ambayo nayo nikiwa ninaisimamia na hata sasa naendelea, kesi yake imefunguliwa mwaka 2021. Nas Hauliers pia 2021. ZAS ilifunguliwa mwaka 2022, alafu Continental Reliable na Kahama Oil Mills hizi kesi zake zimefunguliwa mwaka 2023. Kwa hiyo dhidi ya Equity Bank Tanzania na Equity Bank Kenya ninasimamia makampuni 6. Kwa hiyo hayo makampuni 6 ambayo nayasimamia, kuna baadhi ambapo kuna mfanano kwa sehemu na ambapo kuna sehemu ambapo hakuna mfanano. Sasa nitatoa briefing ya undani wa zile kesi kwa sababu imetuhumiwa kwamba ni pesa za Watanzania ambao wanaweka akiba zao benki, ni pesa ya taifa. Kwa hiyo nitalazimika kutoa undani wa hizi kampuni 6 ambazo nasimamia dhidi ya Equity Bank Tanzania na Equity Bank Kenya. Pia imetajwa kampuni ya Delina ambayo ni kweli naiwakilisha kwenye kesi dhidi ya KCB Bank Tanzania na KCB Bank Kenya. Kuna kampuni nyingine pia imetajwa kwenye zile taarifa ya Big Bone. Hii ya Big Bone ni kweli nilikuwa naiwakilisha, lakini wao na NBC walifikia suluhu. Kwa hiyo hakuna kesi inayoendelea. Walifikia suluhu ikaisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi kesi ambazo naziwakilisha kampuni kadhaa na zinaendelea mahakamani ni kesi 6, makampuni 6 dhidi ya Equity Bank Tanzania na Equity Bank Kenya, na kampuni hiyo moja ambayo imetajwa Delina General Enterprise against KCB. Sasa katika hizi kampuni 6 dhidi ya Equity Bank Tanzania, kampuni 3 hukumu zake zilishasomwa na mahakama ya biashara na ni kweli wateja wangu walishinda. State Oil ilishinda kesi dhidi ya Equity Bank Tanzania. TSN Oil pia imeshinda kesi dhidi ya Equity Bank Tanzania na Equity Bank Kenya, na Nas Hauliers pia imeshinda kesi. Kampuni ya ZAS kesi yake imekwisha sikilizwa na inasubiri hukumu, itasomwa muda wote. Kampuni ya Continental Reliable na kampuni ya Kahama Oil Mills, hizi kesi zake bado zipo katika hatua mbalimbali za usikilizaji, kwa hiyo zinaendelea.
Wakati upande wa KCB ni sasa upande kwanza wa hii Equity, State Oil, TSN na NAS, Equity hakuridhika, amekata rufaa. Kwa hiyo kuna rufaa ziko pending. Na jana wakati taarifa zinatolewa mbalimbali zikinichafua, leo hii kulikuwa kuna rufaa ya Equity Bank dhidi ya State Oil. Kwa hiyo siku moja kabla ya kusikiliza rufaa Court of Appeal, ndio hizi taarifa zilisambaa zikiwa zinanichafua mimi. Yote yaliyotajwa tofauti na Equity, KCB na nimesema kwa NBC kesi yake ilifanywa settlement. Hakuna hizo kesi ambazo zimeongelewa. Sasa kingine, hebu nadhani mnahitaji kupata ufahamu tu kwa sababu imezungumziwa sana kwamba katika hizi cases kuna udhuruma ya hela ya Watanzania. Katika hizi kesi za hizi kampuni sita, hii mikopo inahusu mikopo ya nje ya nchi. Inahusu mikopo ya nje ya nchi. Na hiyo mikopo ya nje ya nchi, hizi kampuni kwa muda tofauti tofauti. Na sasa katika hali ya undani kidogo naweza nikaziongelea kampuni tatu ambazo hukumu zake zimekwisha tolewa. Zile ambazo bado zinasikilizwa siwezi kuingia ndani zaidi. Mikopo hii imekopwa kutoka kampuni za Dubai na Mauritius. Kuna kampuni ya Lamal, kampuni ya nje. Kuna kampuni ya Barak Fund. TSN alipata mkopo kutoka kampuni ya Barak Fund. Na Barak Fund ni kampuni ya nje, foreign loan. Hiyo mikopo baada ya kutolewa kwa hizi kampuni, Equity Bank alikuwa ni facilitating bank, benki ya Tanzania na Equity Bank Kenya. Ile mikopo waliipata, wakatumia kulipa madeni mbalimbali, lakini sehemu yake wakaitumia kama working capital. Sasa wakati mahusiano yanaendelea kati ya hizi kampuni na wale ambao wamezikopesha ambao ni Lamal na Barak Fund, ikafika kipindi benki ya Equity Kenya ikasema yenyewe imewalipa wale waliowakopesha, kwa hiyo inadai wateja wangu wawalipe wao. Sasa mimi kama mshauri wao tulifanya utafiti wa kutosha na kujiridhisha kwamba hastahili kulipwa, na hapo ndipo palipokuwa pana ugomvi. Kwa hiyo nafasi ambayo Equity Kenya alijipatia ni kwamba yeye kwamba aliidhamini hii mikopo ya nje, na katika ukiipembua tukagundua hapana, hakudhamini. Kwa hiyo kesi ya State Oil ambayo tumefungua mahakamani na kushinda, mahakama imeridhika kwamba mkopo ambao State Oil imeupata kutoka Lamal Commodity Trading, kampuni ya nje, ni mkopo ambao haukudhaminiwa na Equity Bank Kenya na wala haikudhaminiwa na Equity Bank Tanzania. Kwa hiyo ile nafasi ambazo hizi benki zilikuwa zimeichukua kwamba mlichukua mkopo wa nje, mmeshindwa kulipa kule, sisi tumeshalipa tunawadai nyinyi, kwa kisingizio kwamba ziliudhamini. Tumepeleka ushahidi mahakamani kuonyesha kwamba hawakudhamini ile mikopo, na kwa sababu hawakuidhamini hawana haki ya kudai. Kwa hiyo tumeshinda katika msingi huo kwenye kesi ya State Oil, tumeshinda katika msingi huo kwenye kesi ya TSN, tumeshinda kwenye msingi huo kwenye kesi ya Nasi Hauliers. Kwa hiyo ili kuondoa hili wingu la utata, pesa iliyopo katika hizi kesi, na hasa naongelea hizi kesi ambazo zimeshatolewa hukumu, ni pesa ya kutoka nje ya nchi, ni mikopo kutoka Dubai, kutoka Mauritius. Kampuni hizi zilikopeshwa na mahusiano zinaendelea kati ya wale wakopeshaji, na lakini kwa bahati mbaya Equity Bank Kenya akaingia katikati akasema yeye alizidhamini, kwa hivyo anatakiwa alipwe yeye. Tumepinga mahakamani na mahakama imeridhika kwamba hawakutoa dhamana kwenye hii mikopo. Sasa pamekuwa pana tuhuma kwenye gazeti, lakini pia kwenye social media kwamba ninahonga majaji na kushinda kesi. Hizi hukumu kila mtu ana nafasi ya kuzipata. Unajua kwa Tanzania hukumu ikishatoka ni public document. Yoyote hapa akiitaka anaipata. Zipo kwenye mtandao wa Tanzlia. Zile sio kesi ndogo ndogo. Ni kesi kubwa ambazo zimefanyiwa utafiti wa hali ya juu. Ni kesi kubwa ambazo zimefanyiwa utafiti wa hali ya juu, na hata hukumu zake sio zile hukumu za peji 10 30. Kama hii kesi ya State Oil hukumu yake ni kurasa 134. Kesi ya TSN hukumu yake ni kurasa 197. Kwa hiyo ni kazi kubwa iliyofanyika Uchambuzi wa hali ya juu umefanyika. Mtu yote akitaka kujua usahihi wa zile hukumu azisome, aone uchambuzi wa hali ya juu ambao mahakama umeifanya. Mahakama imefanya uchambuzi wa hali ya juu sana, na zile kesi zitasimama kama mfano na kielelezo watu mbalimbali wanaojifundisha sheria na kujua mikopo ya nje inasimamiwaje na inaendaje. Kwa hiyo hii tuhuma ya kuhonga majaji kwenye mitandao imetoka na kwenye gazeti imetoka, ni tuhuma tu ya mtu aliyepoteza, ambaye ameshindwa kesi, ya mtu ambaye anaenda kwa hisia hisia. Zile hukumu zenyewe zinajieleza kwa jinsi zilivyo. Ni hukumu ambazo ziko very detailed, zimechambua kinaga ubaga na ni hukumu za hali ya juu sana. Sasa hii tuhuma ni tuhuma kwa kweli ambayo haina mashiko na haina uelekeo, lakini kama una tuhuma ya rushwa kuna vyombo vya kuripoti. Ukitoka tu ukazungumza unaonekana kama ni mtu tu mchafuzi, unaotaka kuchafua jina la mtu, lakini hauna hoja ya msingi. Kwa hiyo hiyo tuhuma ya kuhonga ni tuhuma ambayo haina mashiko ya aina yoyote. Lakini pia mnaweza mkaangalia tuhuma zio zimetolewa tarehe 22, ikiwa tarehe 23 kuna kesi inakuja for hearing. Kwa hiyo hata ile timing inaonyesha either kuna mtu anajificha nyuma ya mitandao ya kijamii kutaka kushinikiza labda mahakama impe haki asiyostahili, kwa sababu kwa nini haijatoka kipindi kingine chochote, imesubiriwa hadi ikiwa tunasubiri kwenda kwenye hearing ya kesi kubwa ya State Oil ambaye hata amount involved ni kubwa, ndio tuhuma zile zitoke. Sasa katika ushahidi mbalimbali tuliotoa mahakamani kwenye hizi kesi hasa ambazo zimetolewa hukumu, hata msimamo wa BOT kwa barua ambazo zipo. Kwa mfano, kuna barua BOT alimwandikia TSN, kwa sababu TSN aliandika barua BOT kuuliza kwamba kuna huu mkopo nadaiwa lakini haujasajiliwa, hadhi yake ikoje? BOT ilitoa barua ikimwambia kampuni ya TSN kwamba mkopo wa nje haustahili kulipwa hadi usajiliwe. Timing ya hizi habari, gazeti la Jamvi la Habari limetoa habari tarehe 22 mwezi wa 4, lakini pia mitandao ya kijamii Kigogo ametoa habari na zikasambaa hiyo hiyo tarehe 22, na wengine wengine wameenda kutoa na kuzituma na kuzisambaza. Kwa hiyo zinatoka tarehe 22, wakati tarehe 23 kuna rufaa inasikilizwa na ambao wao wamekata. Hii timing ina tafsiri nyingi. Ina tafsiri nyingi. Tafsiri ya kwanza, inawezekana aliyetoa habari anahusika na hiyo rufaa au akawa hahusiki. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na maslahi aliyetoa hizi habari. Sasa habari ya nani anaweza kawa nyuma ya hii issue, of course mimi kwa kuwa ni mwanasheria hadi niwe na ushahidi ndio naweza nikatoa, ndio naweza nikasema ni fulani. Lakini kwa sasa kuna viashiria vingi, viashiria mbalimbali kuonyesha kwamba inaweza ikawa huyu, inaweza ikawa huyu.